Kupitia TRC ni sekta ambayo imekuwa kwa kasi hivi karibuni. Tulikuwa tumezoea treni hii ya MGR ambayo tulikuwa wengine tukiwa wanafunzi tunatoka Dar es Salaam tunakwenda mpaka Arusha, wengine walikuwa wanakwenda mpaka Tabora, Mwanza huko Kigoma. Lakini sasa hivi ukiangalia na maendeleo yaliyoko, ukawaambia watu hizo historia tulizozipitia, mtu hakuelewi kabisa. Kwa hiyo haya ni maendeleo makubwa ambayo wote tunatakiwa tujivunie, na naamini itakuwepo nyingine huko baadaye ya kutoka Dar es Salaam, Arusha, Manyara. Nchi yetu itakuwa imefunguka na mtakuwa na abiria wengi ambao hamkutarajia. Sasa hivi ya Dodoma tu mnaona watu wanavyofurika, ila mnavyokwenda mpaka Mwanza itakuwa imerahisisha sana usafiri, na itakuwa, mimi sisemi ni mashindano na modes zingine za transportation. Mtu mwingine anaweza akaitafsiri namna hiyo, lakini mimi nasema ni maendeleo ambayo ni lazima tuyategemee. Ulaya ndivyo ilivyo. Sio kwamba wale abiria wa ndege watahamia huku, hapana. Zinatakiwa ziji complement na kusaidiana. Mwananchi anayeweza kwenye treni aende, wa kwenye ndege aende, na wote kwa pamoja huwa tunachukua, inakuwa ni uchumi wa nchi, vinasaidiana. Mimi mwenyewe sisemi eti kwa sababu natoka kwenye aviation nisipande huku kwenye upande wa usafirishaji wa reli kwa sababu eti nitakuwa nimepunguza huku, hapana. Yote hiyo tunasema ni usafirishaji ndani ya nchi, na vyote hivi ukiviunganisha pamoja ni usafirishaji wa nchi ambao ni maendeleo ya nchi kwa pamoja. Kama ambavyo nimetoka kwenye mabanda mengine, naamini wakitembelea banda lenu watapata maelezo ya kutosha, na yale ambayo walikuwa wakijiuliza kichwani watayapata hapa sasa kwa vitendo. Siku ingine akiingia kwenye treni anajua kabisa hiki niliambiwa siku hiyo. Kwa hiyo ni nafasi nzuri wananchi kutembelea banda lenu na kupata maelezo ya yale ambayo walikuwa wakijiuliza wakakosa majibu.